Sasa Mungu alitoa ubavu. Ubavu ni mfupa ambao uko karibu na moyo, na moyo ni kikao cha mapendo, ndio the city of love, mji wa upendo, na mfupa umetolewa hapa. Na ndio maana ukimkumbatia mchumba wako mikono inaenda wapi?
Ubavuni.
Wewe umejua hiyo?
Ubavuni.
Ni mfano tulikuwa tunatolea mfano. Nilikuwa nawashika. Mikono inaenda wapi? Ubavuni. Kikao cha mapendo, moyo. Sasa baada ya yule mwanamke kuamka, Adamu akasema wewe utaitwa mwanamke na yeye mwanamume. Maanake amempa mke wake jina zuri ambalo linakaribiana na kwake, mwanamke, mwanamume. Adamu alishindwa kumkumbusha mke wake taratibu za Mungu kwamba tumeambiwa tusile matunda. Mungu alishakataza, alishindwa kumwambia mke wake. Yeye akaingia tu kichwa kichwa. Baadaye anatafuta Adamu kwa wapi? Nakuja kwangu, nani amekuwa? Ndivyo itakavyokuwa kama hamtaheshimu sheria za Mungu na taratibu za Mungu kwenye mahusiano yenu, mtakuwa mtafukuzwa Edeni, mtashindwa kuishi kwa raha. Tunzeni Edeni zenu kwa kushika taratibu za Mungu. Edeni ni ule uhusiano wako na mwenzako. Kama una uhusiano wa uchumba sijui na nini, urafiki, ni kama vile mpo kwenye paradiso, mpo Edeni. Wakati mnakula maisha ya Edeni, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kama mnataka mstawi, msisahau sheria za Mungu. Shikeni sheria za Mungu, mtadumisha uhusiano wenu vizuri na Mungu. Mkisahau taratibu za Mungu, ndio haya sasa yanatokea. Utashangaa tu mimba, umefukuzwa nyumbani, wewe naye sio uko wapi, kazini haonekani, wewe mtoto unabidi usafi, ukuwepo, tunaenda kulipia simu mtihani gani? Mahangaiko. Kumbukeni taratibu za Mungu. Kwa hiyo familia hii wakaingia kwenye uhusiano vizuri, wakazaliwa watoto. Watoto wamezaliwa wenye tabia mbalimbali, Kaini na Abeli. Kuna mtoto ambaye ni mkorofi, kaua mpaka mwenzake. Kwa hiyo ni maisha ya ndoa yanaenda tu. Na nyie mjue hata Mungu akija kuwajalia baraka kuwa na watoto, ujue ni mtoto, uepuke kupendelea pendelea watoto.